Sehemu ambayo mlipokuwa mnahitaji tumeshafanikiwa kufika na njia ipo hivi. Chengine mimi nilikuwa naomba niishie hapa, ila muwe makini sana, njia ya kupita ni hii.
Kwanza tunashukuru sana kwa msaada wako na samahani sana kwa usumbufu, ila kama tulivyokuambia sisi humu ni wageni na msitu huu hatuufahamu hata kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wako, namaanisha tuingie wote ndani ya msitu.
Ni mtihani mzito sana, afu isitoshe na shughuli zangu za kufanya.
Ondoa wasiwasi kwenye hilo. Sisi tutalipa gharama yako. Yaani tutakupa hela yoyote ambayo utakuwa unahitaji.
Basi sawa, mimi nimewaelewa, na kwa kuwa mmeniahidi pesa tutafanya, lakini na jambo moja tu ambayo ni sharti. Tunaingia humu ndani, hatutakiwi kufanya upuuzi wa aina yoyote ule, kushika chochote, kukata chochote, wala kuokota, bali tunatakiwa tu na kile kitu ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Basi tuko tayari kwa hilo?
Inawezekanaje kuingia kwenye msitu na tusiguse chochote kitu, hata tukitaka kujisaidia?
Kaka, nafikiri nyinyi mnajitambua na mnajua kitu gani mnachokuja kukifanya huko, si vinginevyo.
Mimi nadhani tumuelewe tu, kwa sababu sisi huku ni wageni na tusipomuelewa tunaweza tukapata matatizo ambayo hatujawahi kuyapata. Au mengine naamini Mungu atasaidia.
Basi sawa, ila nikwambie kitu kimoja bwana, wewe ni makini sana. Ndugu zangu, kuna kitu nataka niwaambie, nilisahau. Katika huu msitu pia hatutakii kuitana majina. Nafikiri mnanielewa. Ondokeni.
Ngoma.
Tena tumekatazwa kuitana majina humu wewe.
Tumuruge.
Mtu mwenyewe mimi simuelewi hata kidogo.
Najua tuko rahisi. Halafu ukizingatia hela ambayo tumemwahidi ni nyingi sana. Na msituni wenyewe tushafika. Shida ni nini? Tumkatae, tuanze tu.
Erasto, tambua msitu wa watu. Shauri yako.
Humu tumekuja si wageni kabisa. Tunataka kufanya mambo ya ajabu. Haya. Yakitupata majanga humu.
Kurugo bwana. Twenzetu. Naamini tutafanikiwa. Acha naye. Atatufanya nini? Twende. Ondoke. Nashangaa shangaa mimi.